Mashambulizi ya hivi karibuni ya kukabiliana na vita vya Russia hayatabadili mipango ya Russia, Putin amesema katika kauli zake za kwanza kwa umma kuhusu swala hilo. Katika mashambulizi ya haraka ya kukabiliana na mashambulizi ya Russia, vikosi vya Ukraine vinasema viliweza kuteka eneo la kilomita za mraba 8,000, sawa na maili 3,000 za mraba katika kipindi cha siku 6 katika jimbo la kaskazini magharibi la Kharkiv. Lakini Putin alisema kuwa hana haraka na mashambulizi ya jimbo la Ukraine la Donbas bado yanaendelea. Pia alisema kuwa Russia hadi sasa haijapeleka vikosi vyake kamili. Mashambulizi yetu katika Donbas hayakomi. Yanasonga mbele, sio kwa kasi sana, lakini wanaendelea taratibu kuyateka maeneo zaidi na zaidi, alisema baada ya mkutano katika Uzbekistan. Mji wa viwanda wa jimbo la Donbas uliopo mashariki mwa Ukraine unalengwa katika uvamizi wa Russia, ambapo Putin anadai ni muhimu kuuteka ili kunusuru wazungumzaji wa Kirusi na mauaji ya kimbari. Sehemu za Donbas zilitwaliwa na wapiganaji wanaotaka kujitenga, wanaungwa mkono na Russia tangu mwaka 2014. Jimbo la Kharkiv ambako hivi karibuni Ukraine ilifanya mashambulio ya kukabiliana na uvamizi sio sehemu ya Donbas. Katika kauli za jana Ijumaa, Putin alitishia kujibu vikali zaidi iwapo mashambulio ya Ukraine yataendelea.